Wadogo zangu, niwaambie kitu. Unajua kwenye haya maisha leo nipo, kesho sipo. Haswa wewe Spola, wewe usipoacha hizo dharau zako na hivyo viburi, utaishi maisha magumu sana mdogo wangu. Hicho ni kitu ambacho nakuhurumia, na sijui utakuwa ni mtu wa namna gani. Utaishi kwa shida wewe.
Mboka.
Madam, habari ya saizi?
Karibu kae.
Mboka. Mpendeza leo. Yaani leo unaonekana somo.
Asante sana.
Tunaishi kwenye dunia ya walofanikiwa, wanahisi ni juhudi so baraka.
Leta sahani tule.
Mboka from zero to hero, uaminifu na kutokata tamaa vimemuweka juu. Mboka mfano siri ya sifuri na kusina
Ndio kusema hiki kituko kimekuja kuchukua utawala wangu hapa ndani. Hapana, lazima kuna kitu kinaendelea, sio bure. Nitatumia akili yangu yote nijue ni nini kinaendelea. Bora umenipigia shoga yangu, kuna jambo nataka nikwambie. Yaani sipo sawa kabisa.
Nipo nyumbani kwangu. Nilitaka uje unipe company. Niko bored sana.
Okay, nasubiri dada aingie chumbani kwake. Nakuja muda si mrefu.
Mboka, leo nimekufanyia surprise kwa sababu na wewe umenisurprise. Usishangae nilivyokuambia ukafanya usafi chumbani kwangu, nilikuwa nina maana.
Ulikuwa una maana? Maana gani bosi?
Mboka from zero to hero, uaminifu na kutokata tamaa vimemuweka juu. Mboka mfano siri ya sifuri na kusina usichoke, pambana utakuwa juu.
Kiukweli zile pesa nilikutega. Huyu kijana ni mwaminifu.
Ni kijana wa kuwa naye anisaidie kazi zangu. Kweli wazee wa zamani misemo yao haiongopi waliposema mtoto wa mwenzako naye ni wako. Lakini baada ya kurudi na kuingia ndani nikakuta umenisurprise. Uaminifu wako na utiifu wako kwangu umefanya nikuone wewe kama familia yangu.
Asante sana bosi. Mama yangu enzi za uhai wake alinisihi nitosheke na kidogo changu, na alinisihi niridhike na kila ambacho najaliwa na Mungu, niepuke na tamaa za dunia.
Umelelewa ukaleleka Mboka.
Haya, safari ya wapi saa hizi usiku wote huu mtoto wa kike?
Haikuhusu. Fuata mambo yako. Ya kwako yanakushinda, ya kwangu utayaweza wapi?
Mdomo uliponza kichwa. Shauri yako.
Achana na maisha yangu. Fuata yako. Wewe usione hicho kituko chako huko nje ndio muhimu kuliko mimi.
Sasa ukiwa kazini kwako unavaa yale mavazi yako ya kazi, lakini ukishamaliza kazi unavaa smart kama hivyo ulivyo sasa.
Nashukuru sana bosi. Nitajitahidi kuwa mtiifu kwako na kwa watu wengine hapa ndani na hata huko nje pia.
Sawa. Basi mimi nikutakie usiku mwema.
Shukrani sana, na wewe usiku mwema kwako.
Alafu nikiwa naongea na wewe naomba usimuingize mtoto wa watu, sawa?
Kwa kuwa mimi wa mbwa eh?
Haya wewe, safari ya wapi usiku huu? Rudi ndani haraka kabla hujanitibua.
Mungu wangu, hiki ni nini? Huyu mtoto ametoa wapi hizi tabia za kishenzi namna hii? Lakini ipo siku ulimwengu utamfunza. Jeuri mwisho wake huwa ni mbaya.
Hello?
Hello mpenzi wangu Patricia. Ni mimi Michael. Samahani sana kwa kukupigia simu usiku huu. Naomba kuzungumza na wewe tafadhali.
Tuzungumze nini? Kuhusu nini? Nisikilize Michael. Nilifanya kila kitu kwa ajili yako. Nilijitoa sana. Lakini mwisho wa siku uliniacha bila huruma kwa kuamini kwamba nitateseka. Huyu Mungu wetu ni mkubwa sana. Michael, naomba uendelee na maisha yako. Tena naomba usinipigie simu tena.
Patricia my love, punguza hasira. Hakuna binadamu mkamilifu. Hata wewe pia huwa unakosea. Nimekuwa nikikuomba msamaha kwa muda mrefu.
Achana na mimi Michael. Tena usinizoee. Nimeshafunga ukurasa na wewe. Naomba ufanye maisha yako na mimi nafanya maisha yangu. Full stop.
Babu, fanya kazi bwana, changamka.
Hebu punguzeni kelele bwana. Mnaitwa.
Sema?
Nini wewe? Mnaitwa na bosi.
Sasa.
Kuna nini bwana? Twende.
Nataka kujua kati yenu nani ameingia ofisini kwangu akachukua fedha. Sitaki majadiliano, nataka kujua tu nani amechukua fedha zangu ofisini.
Bosi, mimi nimeona watu wawili kati ya Juma na Mboka wakiingia ofisini. Sasa sijui ni nani aliyechukua hizo pesa kati ya hawa wawili.
Bosi, mimi nadhani unanifahamu vyema. Nimefanya kazi kwenye hii kampuni miaka mingi sana. Siwezi kufanya hichi kitendo cha kukuibia pesa. Ila ninachojua mimi, mwizi tunaye humu humu ndani. Na Boka ndiye mwizi. Ndiyo, kwa sababu ana mkono sana. Na leo mapema nimemwona yuko na pesa nyingi sana. Ndio hizo hizo kaiba.
Mboka, kwa nini umenibia fedha yangu?
Boss, mimi sijaiba pesa. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Kwenye maisha yangu yote mimi sijawahi kuiba. Wizi ni dhambi na Mwenyezi Mungu hapendi wizi. Kwa nini nifanye hivyo bosi wangu?
Mboka, naomba fedha yangu. Juma nimefanya naye kazi miaka mingi sana. Juma hawezi kunichukulia uongo. Wewe ndio umechukua fedha yangu.
Bosi, nisikilize. Juma amenisingizia, Juma amesema uongo, kanishuhudia uongo bosi. Wallahi na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu siwezi kuiba pesa, sijaiba.
Sasa naomba nisikilize. Sawa? Kuanzia leo naomba nisikuone hapo ofisini. Sawa? Tumeelewana? Na pesa ya mshahara wa mwisho wa mwezi huu sikupi tena, ndio tumeshamalizana. Sawa bwana? Naomba potee kuanzia sasa, sitaki kukuona. Na nyie kaendelee na majukumu yenu. Juma, njoo ofisini.
Siku nyingine ya kutimiza ndoto, baada ya jana misukosuko. Nikisema nikae ama nimechoka, taniletea nani? Tunaishi kwenye dunia ya walofanikiwa, wanahisi ni juhudi so baraka, wanatuona si machizi, kisa wao wamepata, wanasahau kesho imefika.
Bwana Mboka, pole sana ndugu yangu. Nimemshuhudia Juma akiiba zile pesa, ila amenitishia atanizuru. Ila amefanya hivyo kwa sababu wewe unapendwa sana na bosi. Pole sana.
Ni sawa ndugu yangu, hakuna shaka. Unajua Mwenyezi Mungu hamwachi mtu mwenye haki na anawatumia watu wenye imani kuthibitisha ukuu wake. Najua hata niacha nipotee, kwa hiyo usijali, haya ni maisha tu.
Usijali ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nikapambane.
Sawa ndugu.
Pole sana.
Kama vimemuweka juu Mboka, mfano siri ya sifuri, na kusina usichoke, pambana utakuwa.
Pole sana ndugu yangu kwa kupoteza kibarua, lakini kuvunjika kwako leo sio mwisho wa ujenzi. Maisha lazima yaendelee.
Kashasha ndugu yangu, yaani bora ingekuwa labda nimejipanga, imekuwa ni hafla sana. Ni kibarua ambacho nilikuwa nategemea sana kupata chochote kitu, sasa ndo nimepoteza, sielewi hata nafanya nini, nimechanganyikiwa sana, sio kidogo kaka, yaani niko vibaya vibaya.
Kwa sababu imekuja ghafla, tunatakiwa tujipe muda wa kutafakari nini tunatakiwa kufanya. Maisha lazima yaendelee.
Ni kweli, lakini inabidi nitafute cha kufanya kwa haraka, kwa sababu nitaishije? Maisha yetu ni kuhangaika, ugaigayo na bangaiza huku na kule, angalau upate chochote kitu chakula tumboni. Mi nafikiri wakati tunafikiria cha kufanya, potelea pwete, hata makopo kaka nitaokota.
Ah, Mboka, kuokota makopo sio kazi, haiwezi kukufaidisha chochote.
Kwa nini? Kashasha, Kashasha ndugu yangu, unamkumbuka yule jamaa yetu wa Segerea yule? Alianza kuokota makopo kidogo kidogo, lakini leo ana genge kubwa la mboga na matunda anauza, anapata faida. Kazi ni kazi, mwanaume lazima upambane. Hata nikichagua sasa hivi ndio nitafanya nini sasa?
Mboka, bahati ya mwenzio usilalie milango wazi.
Kashasha, mwisho wa siku lazima maisha yaendelee.
Mboka, hebu tupeane muda, tupeane muda wa kutafakari siku mbili tatu hizi, tutakapokutana tena tutajua wapi tunaanzia.
Sawa, lakini itabidi kuanza kufanya chochote kitu baba. Baba mzazi, hali ni mbaya.
Ndio maisha.
Hata iweje siwezi kurudi kwenye maisha yale. Inaniumiza sana kunyanyasika mbele ya mtoto mdogo kama Spora, lakini sina jinsi. Mvumilivu hula mbivu. Maneno yake ya kejeli yananiumiza sana, lakini tutabanana hapa hapa. Siondoki ng'o. Ni Mungu pekee anajua mwisho wa maisha haya.
Unacheka nini? Kinachokuchekesha wewe kama moyo kitu gani?
Ai, Mungu wewe.
Karo, tutagombana. Mimi sipendi mtu mnafiki. Kinachokuchekesha hapo wewe ni nini?
Kwa tunapangiana kucheka humu ndani? Wewe kama nani? Kwa mtu asicheke. Mimi najichekea na mambo yangu tu. Siko na wewe mimi.
Una mambo gani wewe? Hebu niondolee ujinga wako hapa. Tusizoeane nakwambia.
Sikia nikwambie kitu mdogo wangu. Najua unahisi dada anakuonea. Ndio maana alivyokurudisha huku umerudi umefura kama mbogo. Dada yuko sahihi kwa 100%. Hivi kuhangaika usiku wote huu, wewe huoni aibu wewe? Badilika mtoto wa kike.
Hivi kumbe wewe ni mwandawazimu eh? Nisikize kwa makini binti. Mimi Spora, hakuna wa kunipangia. Nitaishi ninavyotaka. Nitatoka ninavyotaka mimi. Sio wewe wala dada yako.
Haya, unafanya nini hapa saizi? Kama wewe unaingia unavyojisikia, unatoka unavyojisikia. Mbona umerudishwa? Bado tuko mikononi mwa dada. Ukishakuwa na kwako ndo utafanya yote ambayo unayoyasema. Lakini kwa sasa bado tuko chini yake.
Yaani mimi niwe chini ya dadako? Mimi Spora, ukinitizama tu, mimi na yeye tunafanana? Mimi na wewe kimbwa mwenzio huko nje sijui Mboka sijui nani. Siwezi kuwa chini ya dadako. Me. Puh, mbuzi wewe.
Sara!
Kashasha baba. Baba mzazi, bado hujalala mpaka sasa hivi ndugu yangu?
Nilale nina raha gani mwanangu? Hapa natoa macho tu, sina hata mia mbovu. Sijui hata nitakula nini.
Aya. Da. Pole sana ndugu yangu. Unajua na mimi muda huu nipo kwenye lindo langu hapa kaka. Tangu nimeanza hii kazi sijapata mshahara, kwa hiyo ngoja kesho nitafanya mazingira fulani hivi. Kiachana na bosi wangu hapa, kuna mdogo wake mmoja ananikubali sana. Nitampiga ndui moja hiyo, najua hawezi kuchomoa. Nikishapata kitu baba, nitakuelekeza uje mahala uchukue ununue hata chakula ndugu yangu.
Nitashukuru sana kamanda. Wewe sio rafiki tena, tumekuwa ndugu kaka.
Usijali ndugu yangu. Basi mi kesho mapema asubuhi nitakupigia. Sasa itawezekana ndugu yangu. Hamna shaka. Basi usiku mwema.
Poa poa, usiku mwema kwako pia ndugu yangu.
Haya. Kashasha.
Mimi ni mbuzi.
Sio mbuzi tu. Yaani ni beberu unainuka. Sijui unalijua hilo. Naona umeanza kunizoea vibaya. Unijui vizuri wewe. Oya. Mimi ni muuni. Nitakuvuruga. Kaa mbali na mimi Karo. Hey.
Jaribu. Usione mimi nimekaa kimya, ukaone mimi ni mjinga sana. Zingatia mipaka yako Spora.
Una mipaka gani wewe? Kenge mmoja wewe. Kwa taarifa yako, huna cha kunifanya.
Kenge ni wewe hapo, usiokuwa na akili wala heshima.
Mimi sina akili. Yaani wewe unanitoa mimi akili. Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Nitakuvuruga wewe. Umenizoea?
Sitengeneze maadui wewe. Mboka from zero to hero. Uaminifu na kutokata tamaa vimemuweka juu. Mboka mfano siri ya sifuri, na kusina usichoke, pambana